Ati kufa Israeli we tupate kuhesabiwa. Kufa Israeli we tupate kuhesabiwa, tupate kuhesabiwa. Kulu nafsu dhaikatul mauti, kufa we Israeli. Ati kulu nafsu dhaikatul mauti, kufa we Israeli. Kufa Israeli we tupate kuhesabiwa. Ati kufa Israeli we tupate kuhesabiwa, tupate kuhesabiwa. Kulu nafsu dhaikatul mauti, kufa we Israeli. Ah, vitu hivyo lazima uchagawe.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Habibi baba.
Poa vipi?
Fresh. Ah, mjomba umekuja? Naam, vipi?
Safi, samahani na kidogo na kazi, njoo mara moja tuzungumze.
Habari nyumbani? Mimi naona utachelewa maana mimi kilima sasa ninainyoa mtu.
Ah, basi sawa.
Sipendi haraka haraka ile kuja nitoa mtu gwaru. Kuja kwa kesi na wazee.
Basi njoo tuongee kabisa basi mjomba, basi ni bora kwa sababu ndio hivyo na kazi zako hapo.
Kaa hapo. Ngoja nichukue lipanga. Msuke. Kaa kitako hapo.
Sawa, kwa nini naona vilimo mashallah.
Ehe, unajua hapa si kama bustani, mtu akitaka akirudi zake shamba huko asubuhi. Unajua tena, tukaenda tukipata jioni, asubuhi na jioni tunataka ile tupate kidogo kidogo ya kujitolea jasho. Si unajua tena?
Sasa
Kwanza Waswahili wasema nitajua maskini nguvu. Na mimi mpaka sasa hivi nguvu alhamdulillah.
mjomba wewe kwa misemo tu sikuwezi au sikushindi. Hey. Sasa kwanza habari za hapa mjomba.
Safi, safi sana. Kwa maana hapa toka niona ninalima pale sasa hivi. Kwamba mambo yangu yako vizuri sana sasa hivi. Natafuta la sababu ya kwenda jimwagia maji. Maana baridi si unaiona hii.
Kuna baridi.
Haya, sikiliza sasa. Unajua mjomba, ingia nilipolima pale ilikuwa kuna kitu nakifikiria hivi na kuna ndizi hapo nililetewa habari kama ishaiva na kuna wale ndugu ashikana watu wadudu watu na wadudu wadudu waikandamiza huko. Sasa nikitaka nende huko maana unajua tena.
Lakini mjomba, kabla ya kwenda huko kuna mambo kwenye akili yangu bado hajakaa sawa. Mjomba, juzi nilimwambia mama kwamba nitaka kusafiri nikatafute maisha sehemu nyingine, lakini mjomba, mama ndio mwambia lile swala hakuliafiki. Kwa hiyo naona si vyema kwamba siku ya nyuma yake ningekaambia dada humu ndani, naye nilipomwambia vile vile hakuliafiki. Sasa mjomba, mimi naona kwamba nina husi fulani hivi, lakini pia nasema leo lazima inavyokuwa vyote inavyowezekana, kijalo ni Allah. Nikiamka tu asubuhi ikifika saa 12 basi mjomba nije kwako wewe.
Ewala.
Sasa mjomba, nilikuja kwako wewe kukwambia mimi nitaka nisafiri nikatafute maisha sehemu nyingine. Je, yeye swali hili hapa wale afiki vipi?
Unajua mjomba, kwanza nisikukatishe tamaa na maisha. Binadamu kampangiwa maisha sehemu tofauti tofauti.
Sana sana mjomba, sana
Unaweza leo konde usipate ukaenda ukapata gando.
kweli,
Unaweza gando usipate ukapata japo bahari ya wete pale.
uhakika
Mungu akavipeperusha vidagaa ukaenda ukaokota.
kweli
Sasa kwanza tusizunguke mbali. Weye haswa ulipolenga na kukusudia katika akili yako uende ukatafute maisha wapi?
mjomba, mie nitaka nifike mbali sana.
Uweza ukafika hapo India.
Sifiki India, nafika hapo Dar es Salaam ni hapo.
Sasa mjomba, mimi nataka nikwambie kitu. Na sikwambii kwa ubaya wala sikwambii kwa sababu nakupenda sana mjomba, we hapa sitaki, nataka ukae hapa.
Ndio.
Lakini kwanza ukaenda safari watakiwa ujipangie na vitu vitatu kwa viwili.
Haya.
Kwanza nauli ya kwenda na kurejea, usije ukakusudia kwenda kule ukatoka na nauli ya kwendea tu utakuja shindwa mambo, nauli je kushinda ya kurejea. Yanifahamu? Kwanza watakiwa uende na nauli ya kwenda na kurejea. Halafu si lazima sana kwa sababu kule chips ya shilingi 1000 waweza ukala mchana kutwa na usiku.
Wala
Lakini uwe na pahali pa kuiwekea mgongo usiku, ukishazunguka na ulimwengu upate sehemu ya kujibwaga. Sasa we mjomba, unayo nauli?
mjomba, mimi sikufiche. Maana hapa hatufichani mjomba, tuambiana tu.
Mkweli.
Mjomba, mimi natoka huko nyumbani, lengo hasa ngoja kuambia wewe nigije japo nauli nifikie kwa Dar es Salaam.
Sasa mjomba, We nauli ya kutokea hapa wataka nikupe. Baba kule wewe ndahwendi kula kule hutaki kula.
Ah, mjomba, kutokana kwamba safari naitaka. Wewe kunipatia tu nauli.
Sivyo ndivyokuuliza. Pesa ya nauli pia nkakupa. Pesa ya kula kule unayo?
Sina mjomba.
Huna?
Sina.
Sasa baba mimi sikufiche. Mimi nauli ya kukupa sina. Halafu safari ikishaanza kisirani kwa mama na dada, huna jema endalo lipata huko endako. Kwa sababu nguzo ya mwanzo ya kuiegemea alau isije ikakubwaga ni mama. Ukienda kule alau ukishindwa mpigie simu mwambie angalau pesa za lizoko ya karafuu mwaka jana akutumie. Leo mama kashakwambia usende. Kwenda fanya nini?
Mjomba, mimi naona kwamba nyote niliwaambia, naona akili zenu sawa sawa.
Au vipi?
Ehe, kwa sababu naona mjomba mengi nakuja kwako wewe, nilisema pengine utaniafiki Kiswahili hapa, unatipanga vijisenti kidogo niondoke na wewe vile vile kuniangusha chini.
Wewe unataka afikiwa hapo? Wewe kunitaka saidiwa na mimi msaada sina. Hasa nikuafiki vipi? Kukuafiki nishakuafiki. Hanenda.
Ah, mjomba, kama mboni haya, mimi lolote nilitaka kuwa nalo, basi mimi kwako wewe siji. Siji mjomba, nitaje nifanye nini? Kwa sababu naona mambo yenu wewe, dada, mama, yote mambo yenu mamoja. Akili zenu na mimi nilijua tu. Nilijua hii safari kwa mama kishavyoanza nuhusi. Pote ndipo kuna nuhusi tupu. Lakini mjomba, sawa. Asante mjomba, lakini utanikumbuka.
Ala, basi sikiliza mjomba. Wajua Mungu akitaka kupa msaada si lazima aje akupigie hodi ndani kwamba aje akusaidia. Ushanifahamu? Kwa hiyo wewe leo ondoka humu kwa sababu sikupa ushauri au sikusaidia pesa ya kwenda daa ukaja ukenda ukatafuta maisha huko, eh? Humu huji tena. Na mimi hutaki na mimi kwa chochote.
Ah, hamna uwezo kusaidia watu.
Eh?
Wewe pesa unaweza kusaidia mtu ashindwa mjomba, kana roho yako mbaya. Nda zangu.
Basi mimi sijua hivyo, mimi nikitaka sema utaku
Na hilo chukua wewe. Na wewe sasa una roho ya kunipa mimi, mimi nakupa hilo, chukua fagile uwanjani pako.
ati we kama mwanaume kweli sio ingetafuta pesa ya kuendea nini? Ati mjomba ninakuja kwambia eti yo sijui uni aka pesa kumbe ya nauli kuanzia Konde mpaka mkoani kwenda kupanda meli nikupe mie. Na nauli ya kutafutia tiketi ya Dar es Salaam. Aka basi huyo mama we ndo nini yake? Basi bora alikuwa nitafute nini nje niseme leo ndangumoa mjomba wangu nikutie ndani humu kina nikukulisha. Mpumbavu